Unajua kupoa kubaya sana, kurudi nyuma kubaya sana. Leo kila Mpentekoste anataka kuwa daktari, anataka kupata udaktari wa heshima. Kila Mpentekoste leo anataka kupata uprofesa wa heshima. Mwambie, muulize mwenzako, na wewe uko kwenye harakati? Kana kwamba jawabu la utumishi wetu ni udaktari wa heshima. Jamani, amina. Kana kwamba jawabu la utumishi wetu ni uprofesa wa heshima. Tumeanzisha chuo cha udaktari pale Dodoma. Tunatoa PhD world class ya ubora wa hali ya juu sana duniani. Wako wazungu wanaomba kuja kusoma pale. Jamani, amina. Tuko kwenye kuandikisha sasa hivi. Lakini wa Pentekoste na wako wa TAG hawataki kuja kusomea udaktari wa kusoma. Wanataka PhD ya kupewa. Halafu kiangalia umri ya hata watu wenyewe wanaoomba hizo za kupewa, sio umri wa kupewa. Unajiuliza, huyu mtu anapewa PhD amefanya nini ambacho kweli kimeigusa taifa? Jamani, amina. Au kumeigusa jamii? Unauliza amefanya nini? Yaani ukimwangalia mwingine hata kwenye mkono hapa haenei. Sasa ni heshima ya nini unapewa? Kwa ajili ya mke wako au watoto wako au ya ukoo wako? Heshima ya nini? Paulo alikuwa msomi, lakini alijua majawabu hayapo kwenye PhD wala kwenye uprofesa. Jamani, amina. Jamani, amina. Ndugu zangu, amina. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Angalia mstari wa 18. Mstari wa 18. Mstari wa 18. Na baadhi ya Waepikureo na Wastoiko na wenye ujuzi wakakutana naye. Wengine wakasema, mpuzi huyu anataka kusema nini? Kumbuka, msomi huyu mwenye zaidi ya PhD na uprofesa wanamuita mpuzi. Wengine walisema anaonekana kuwa mtangaza habari za miungu nini jamani? Migeni, kwa maana alikuwa akihubiri habari za nani? Za Yesu na nani? Na ufufuo wake. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ndio. Unajua watu wakipoteza ile original, ile power original, wanatafuta power kwenye PhD, wanatafuta power kwenye uprofesa, wanatafuta power kwenye vitu vya dunia, maana amepoteza ile original. Mnanielewa eh? Lakini wanafunzi wa Yohana walipomwendea Yesu wakamuuliza, tuambie wewe ndio mwenyewe? Yesu akawaambiaje? Akawapeleka kwenye uwanja wa kazi. Jamani, amina. Akawapeleka kwenye uwanja wa kazi. Halafu wakaona viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, mabubu wanasema. Hiyo ndio utambulisho wa Mpentekoste wa kweli. Jamani, amina. Hebu muulize mwenzako, wewe ni Mpentekoste wewe? Jamani, amina. Lakini sasa kwa sababu ya kupoa, kila mtu anatafuta utambulisho kwenye PhD, mwingine kwenye uprofesa, mwingine kwenye nini, wa heshima, wa heshima, wa heshima, wa heshima, wa heshima. Maana sasa tumepoteza. Kama Adam lazima tuvae majani. Jamani, amina. Maana tuwezi kukaa uchi, lazima uitwe so and so. Lakini uprofesa wa Mpentekoste ni kazi. Ni kazi. Nasema ni kazi. Na wengine kwa kweli mnatuaibisha. Unachukua udaktari wa heshima, unachukua uprofesa wa heshima, nenda kanisani kwake sasa. Afadhali kanisa la Mkristo mtendakazi.
Kubwa hii jamani, amina. Basi hata kanisa lako lio linafanania na uprofesa basi na udokta pale unapochunga, jamani, amina. Sasa mwenzangu, jina kubwa huko mtaani, nenda kanisani kwako, watu mabenchi manne. Mungu atuponye. Nasema Mungu akuponye. Nasema Mungu atuponye. Tunataka upako wa kweli urudi ndani ya kanisa. Tunataka nguvu za kweli zirudi ndani ya kanisa. Tunataka mafuriko ya Roho Mtakatifu yarudi ndani ya kanisa. Na watumishi wa kweli watambuliwe kwa kazi. Jamani, amina. Watambuliwe kwa kazi. Sasa ukitaka kujua Mtokambali ni dokta au sio dokta, jaza mwenyewe. Ule ngufana lo dokta kabisa wale. Bwana asifiwe. Kazi. Kwa hiyo Paulo akajua jawabu la hawa watu sio zile degree nilizosoma kule Taso. Jamani, amina. Jawabu la hawa watu ni yule aliyekutana nami nikiwa njiani kwenda Dameski, akanipa utume huu, na jina lake ni Yesu Kristo. Nasema jina lake ni Yesu Kristo. Nasema jina lake ni Yesu Kristo. Yesu ndiye jawabu la ulimwengu. Yesu ndiye mponyaji wa ulimwengu. Yesu ndiye uzima wa ulimwengu. Yesu ndiye ufufuo wa ulimwengu. Yesu ndiye baraka ya ulimwengu. Yesu ndiye jawabu la ulimwengu. Yesu, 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 Yesu peke yake. Jamani, amina. Paulo alimhubiri Kristo na watu walimpokea kuwa Bwana na Mwokozi. Mmeona mstari wa 34. Wengi wakampokea, wanawake wakampokea, wanaume wakampokea. Tunaona Libya wanampokea Yesu. Jamani, kule Algeria wampokee Yesu. Kule Tunisia wampokee Yesu. Kule Djibouti wampokee Yesu. Kule Somalia wampokee Yesu. Kule Komoro wampokee Yesu. Kule Eritrea wampokee Yesu. Nasema kule Morocco wampokee Yesu. Nasema kule Mauritania wampokee Yesu. Sahara Magharibi wampokee Yesu. Makabila 29 wampokee Yesu. Jamani, amina. Yesu ana sifa nyingi sana. Hapa nimeandika sifa 16 chache tu kwa ajili yako leo kwenye baraza hili la kwanza la kongamano la utume. Ujue kwa nini huyu jamaa hakuhubiri kitu kingine, alimhubiri Yesu. Sifa ya kwanza ya Yesu ni Mwokozi anayeweza. Yesu ni Mwokozi anayeweza. Wote sema ni Mwokozi anayeweza. Waefeso 3 na mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tunayoyaomba au tunayoyawaza, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na mimi nasema namuona Bwana anakwenda kufanya mambo ya ajabu mno kupitia idara hii ya umisheni, zaidi ya tunavyowaza, zaidi ya tunavyofikiri, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Jamani, amina. Na ndani ya Athene Yesu alitenda maajabu. Haleluya! Watu waliokoka, watu walimjia Bwana. Sifa ya pili ya huyu Yesu ni Mwokozi mwenye huruma. Ni Mwokozi mwenye huruma. Mathayo sura ya 9 mstari wa 36. Ni Mwokozi mwenye huruma. Mathayo sura ya 9 mstari wa 36. Biblia inasema, na aliona makutano, alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Na hii huruma ya Yesu ndio iliingia ndani ya Paulo. Jamani, amina. Alipoona Waathene, akaona akawahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana asifiwe.
Paulo akafanya kitu kwao. Sifa ya tatu ya Yesu ni Mwokozi anayewafungua waliofungwa. Na mimi nataka huruma ya Yesu ingie ndani yako. Huruma ya Yesu ingie ndani yako. Jamani, amina. Lakini jambo la tatu ni Mwokozi anayewafungua waliofungwa. Ni Mwokozi anayewafungua waliofungwa. Sura ya 61 na mstari wa kwanza D. Sura ya 61 na mstari wa kwanza D. Na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Na tunaona hii roho ya kuwafungua waliofungwa ikaja juu ya Petro, juu ya Paulo, na Paulo akatembea katika Athene akiwafungua waliofungwa, akiwaweka huru waliofungwa. Na hii ndiyo kazi yetu. Bara la Afrika lililofungwa tunataka liwekwe huru. Makabila yote yaliyofungwa tunataka yawekwe huru. Wanadamu wote waliofungwa tunataka wawekwe huru. Jamani, amina. Hii ndiyo kazi ya Yesu, kuwafungua waliofungwa. Jamani, amina. Sifa ya nne ya Yesu ni Mwokozi aliye pamoja nasi. Sifa ya nne ya Yesu ni Mwokozi aliye pamoja nasi. Ni Mwokozi aliye pamoja nasi. Mathayo 28 na mstari wa 20, na tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Nataka mkurugenzi wa umisheni ujue kwamba tunapoanza safari hii ya awamu hii mpya ya kufanya makubwa yasiyo ya kawaida, hatuanzi peke yetu. Bwana wa mavuno yuko upande wetu. Haleluya! Bwana wa mavuno yuko pamoja nasi. Yuko pamoja nasi na uweza wake wote. Yuko pamoja nasi na nguvu zake zote. Yuko pamoja nasi na mamlaka yake yote. Yuko pamoja nasi na upaji wake wote. Yuko pamoja nasi na uongozi wake wote. Nasema ushindi ni wetu na mafanikio ni yetu. Jamani, amina. Sifa ya tano. Nakumbuka Yesu alisema sintawaacha wala sintawapungukia. Jamani, amina. Sifa ya tano ni Mwokozi mwaminifu. Ni Mwokozi mwaminifu. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 9. Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Wakurugenzi wote wa majimbo na sehemu na makanisa ya mahali pamoja na taifa na wajumbe wote, nasema Mungu aliyetuita katika umisheni ni mwaminifu. Analiangalia neno lake apate kulitimiza. Akilituma halitamrudia bure, litatimiza makusudi ya kutumwa kwake. Twende tuhubiri bila wasiwasi. Haleluya! Mungu atalitimiza neno lake. Jamani, amina. Tufanye umishonari bila mashaka. Mungu ni mwaminifu. Jamani, haleluya. Anataka kule mbinguni wawepo watu wa kila lugha, wawepo watu wa kila taifa, wawepo watu wa kila kabila, na hakuna namna watu wale watakuwepo kule mbinguni bila kusikia habari njema. Haleluya! Mungu atalitimiza neno lake. Wajibu wetu ni kutii. Jamani, amina. Hebu inuka, mwambie mwenzako inuka na utii. Mungu atalitimiza neno lake. Ndiyo, kama ni wagonjwa ombea. Kazi ya kuponya sio yako, ni yake. Jamani, amina. Ukiona mfu fufua, ombea afufuke. Kazi ya kufufuka sio yako, ni yake yeye. Jamani, amina. Hata kama watakucheka asipofufuka, si umejaribu lakini, si umejaribu lakini. Sasa heri ni upi, ambaye hajajaribu au ambaye amejaribu? Jamani, amina. Takasa wenye ukoma, jamani, haleluya. Toa pepo, toa majini, haleluya. Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Haleluya. Acha hofu, acha mashaka, acha wasiwasi. Nenda kwa moyo, nenda kwa ujasiri, nenda kwa uhodari. Mungu yuko upande wako. Haleluya. Jambo la sita ni Mwokozi wa kujitoa.
Ni Mwokozi wa kujitoa. Sifa ya sita ya Yesu ni Mwokozi wa kujitoa. Wagalatia 2 mstari wa 20. Alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Na hii roho ya kujitoa, Wagalatia 2 mstari wa 20, ni Mwokozi wa kujitoa. Alijitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Na kama Yesu alivyojitoa, anatuita mimi na wewe kujitoa kwa ajili ya wengine. Kutoa muda wako, kutoa mali zako, kutoa vitu vyako, kutoa nguvu zako, kutoa kila alicho nacho. Na katika kutoa kuna kupokea. Mwambie mwenzako, katika kutoa kuna kupokea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema heri kutoa kuliko kufanya nini jamani? Jamani, heri kutoa kuliko kufanya nini jamani? Hii ni huduma ya kutoa. Kama ulifikiri kuwa mkurugenzi wa umisheni umepata, mimi nakwambia umepatikana. Maana hii ni huduma ya kutoa. Unatoa nguvu zako, unatoa mali zako, unatoa vitu vyako, unatoa maisha yako, ikibidi utoe uhai wako, maana atakayeupoteza uhai ndiye atakayeuona. Jamani, amina. Ili kusudi la Mungu litimie, ili mpango wa Mungu utimie, ili malengo ya Mungu yatimie. Jamani, amina. Sifa ya saba ni Mwokozi mponyaji. Ni Mwokozi mponyaji. Matendo ya Mitume 10:38. Mwokozi mponyaji. Matendo ya Mitume 10:38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Jamani, amina. Aliwaponya wawili, aliwaponya watatu, aliwaponya wanne, aliwaponya saba, aliwaponya gani? Wote walioonewa na nini jamani? Tunatakiwa twende kwa makabila yote yaliyosalia. Jamani, amina. Tunatakiwa twende kwa mabilioni yote yaliyosalia. Jamani, amina. Tukawaponye kwa jina la Bwana. Haleluya. Kama Yesu alivyozunguka huko na huko. Paulo alisema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Judea, Samaria, hata mwisho wa nchi. Jamani, amina. Sifa ya nane ya Mwokozi ni Mwokozi mwombaji. Ni Mwokozi mwombaji. Warumi 8:34b. Warumi 8:34b. Ni Mwokozi mwombaji, naye yupo mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayefanya nini? Anayetuombea. Yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayefanya nini jamani? Anayetuombea. Na mimi mkurugenzi nimefurahi sana kwamba mmefunga siku tatu hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na bado katika kongamano hili kutakuwepo na kufunga tena. Jamani, amina. Bwana anasemaje? Ombeni nami nitawapa nini? Mataifa kuwa urithi wenu. Hebu wote sema ombeni nami nitawapa mataifa kuwa urithi wenu. Jamani, Bwana asifiwe. Na ndio maana lazima idara hii iwe na kitengo cha maombi. Jamani, amina. Cha ndani ya idara, katika ndani ya mtandao wa nini jamani? Wa idara. Kila wiki tuelekezane mambo ya mtandao wa ndani ya idara, ngazi ya majimbo, ngazi ya section, mpaka kanisa la mahali pamoja wana idara. Tuombee nini kwa habari ya umisheni wa Tanzania, kwa habari ya umisheni wa Afrika na kwa habari ya umisheni ya dunia, na tutaomba mpaka kieleweke. Yesu siku hizo za mwili wake alimuokoa kila awezaye kumwokoa kwa maombi na machozi na kulia sana. Mungu akamsikia kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Jamani, amina. Mambo makubwa yanatokea mahali ambapo watu wanaomba.
Mambo makubwa yanatokea mahali ambapo watu wanaomba, na pasipo maombi makubwa hayawezi kutokea. Jamani, amina. Ndiyo sifa ya 9 ya Yesu ni Mwokozi mwenye haki. Ni Mwokozi mwenye haki. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 na mstari wa 9. Ni Mwokozi mwenye haki. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 na mstari wa 9. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yeye ni mwaminifu na nini jamani? Na mwenye haki. Na kama Mungu mwenye haki hataki hata mtu mmoja apotee, bali wote waokolewe. Kama Mungu mwenye haki hataki hata mtu mmoja aende jehanamu, anataka wote wafikie uzima wa milele. Kama Mungu mwenye haki hataki hata mtu mmoja abaki kwenye njia pana, anataka wote waje kwenye njia nyembamba. Jamani, amina. Kama Mungu mwenye haki hataki hata mmoja aende kwenye njia ya upotevu, anataka wote watembee kwenye njia iliyo kuu ambayo watembeao ndani yake wajapoonekana kuwa wajinga, lakini hawatapotea. Jamani, Bwana asifiwe. Hiyo ndio haki ya Mungu wetu. Nampenda sana mhubiri Reinhard Bonnke, anasema I want to see blood washed Africa. Hallelujah! Anataka kuiona Afrika iliyotakaswa na damu ya Yesu. Na anasema nataka to plunder hell and populate heaven. Kwa maneno mengine, mlango wa kuzimu ufungwe na mlango wa mbingu uwe wazi, na kila mwanadamu aende mbinguni. Jamani, haleluya! Hiyo ndio haki ya Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Hiyo ndio haki ya Mungu. Sifa nyingine ya 10 ya Yesu Kristo. Sasa maandiko utatafuta mwenyewe, nataka nikutajie tu, halafu naandika ni Mwokozi aliye mwema, ni Mwokozi aliye mwema. Sifa ya 11 ya Yesu ni Mwokozi mwenye upendo, ni Mwokozi mwenye upendo. Na mimi naomba wema wa Mungu umiminwe ndani yetu, pendo la Mungu limiminwe ndani yetu. Sifa ya 12, Yesu ni Mwokozi mtenda miujiza. Na mimi naomba umishonari wa TAG uwe wa kutenda miujiza, uambatane na kutenda miujiza, uambatane na kutenda ishara dunia nzima. Sifa ya 13 ya Mwokozi wetu ni Mwokozi aliyefufuka, ni Mwokozi aliyefufuka. Twende katika umishonari wetu kwa makanisa yaliyolala, tukayape uzima mpya, tukawape nguvu mpya, tukawape uhai mpya na upako mpya. Jamani, amina. Maana umishonari wetu pia utaambatana na kufufua makanisa yaliyolala. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Sifa ya 14 ya Yesu ni Mwokozi aliye mahali pote, anajua yote na anaweza wote. Mimi nashukuru Mungu kwamba huyu Mwokozi anaweza kuwepo kila mahali kwa wakati mmoja. Tukienda Msumbiji tutakuta ametutangulia, tukienda Kenya tutakuta ametutangulia, tukienda Somalia tutakuta ametutangulia, tukienda Djibouti tutakuta ametutangulia, na nguvu zake zote na uweza wake wote na mamlaka yote yote. Na kama socket ya umeme, tukifika Djibouti tunaunganisha umeme kwa Yesu aliyetutangulia na taa inawaka. Haleluya! Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Sifa ya 15 ni Mwokozi mtoaji, mtoa machozi. Ni Mwokozi mtoa machozi, ni Mwokozi mtoa machozi. Naomba maisha yako yajae machozi kwa ajili ya makabila ya dunia yaliyopotea. Naomba maisha yako yajae machozi kwa ajili ya mabilioni ambao hawajafikiwa bado. 16 ni Mwokozi awezaye kuleta badiliko. Ni Mwokozi awezaye kuleta badiliko. Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 12. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Jamani, amina. Ni Mwokozi awezaye kuleta badiliko. Wapendwa, Mungu anachosema kuwa Tunapoitazama dunia, tusione tu dhambi za dunia, tusione tu waliopotea duniani tukakata tamaa. Hapana. Tunapoitazama pia dunia, tuitazame kwa matumaini. Yatupasa pia tumuone Mwokozi awezaye kuleta badiliko na mapinduzi ya kweli katika maisha ya watu. Jamani, amina. Tumuone Mwokozi. Paulo alimchukua Mwokozi mzima mzima kama alivyo, akaenda naye Athene. Na alipokwenda Athene, tunaona ule mji uliojaa sanamu ulipata mapinduzi. Jamani, amina. Ule mji uliojaa ushetani ulipata mageuzi, ulipata badiliko, kwa sababu Paulo hakubeba uprofesa wake, hakubeba udaktari wake, hakubeba utajiri wake na elimu yake na ufarisayo wake. Alimbeba Yesu, mwana mapinduzi wa kweli, mwana mageuzi wa kweli, mwana mabadiliko ya kweli, na mji ukapata mabadiliko. Jamani, amina. Tumaini la dunia ni Yesu Kristo mwenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na huu ndio umishonari wetu. Tutamchukua Yesu. Jamani, amina. Paulo anasemaje? Sionei haya kwa sababu nini? Uletao nini? Uletao wokovu. Ni kweli tunahitaji biology, lakini biology sio uweza wa Mungu uletao wokovu. Uweza wa Mungu uletao wokovu ni Injili. Amina. Ni kweli tunahitaji physics, jamani, amina, lakini physics sio uweza wa Mungu uletao wokovu. Uweza wa Mungu uletao wokovu ni Injili, jamani, amina. Ni kweli tunahitaji chemistry, lakini chemistry sio uweza wa Mungu uletao wokovu, jamani, amina. Uweza wa Mungu uletao wokovu ni Injili. Haleluya. Ni kweli tunahitaji mathematics, lakini mathematics sio uweza wa Mungu uletao wokovu. Uweza wa Mungu uletao wokovu ni Injili, jamani, amina. Ni kweli tunahitaji digrii za theolojia na diploma za theolojia, tunahitaji masters za theolojia na PhD za theolojia, lakini hakuna wokovu katika hizo. Wokovu upo katika Injili. Jamani, amina. Jamani, amina. Na Injili ni habari njema kwamba Yesu alikufa, kwamba Yesu alifufuka, alizikwa, kwamba Yesu alifufuka na kwamba Yesu alipaa na yu hai na anarudi tena kulichukua kanisa lake. Humo ndani imo nguvu ya wokovu, upo uweza wa wokovu, ipo mamlaka ya kufungua kilichofungwa na kuweka huru kilichosetwa. Haleluya! Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Umishonari wetu sio wa kubeba mafuta na kupeleka duniani. Injili. Jamani, amina. Sio kubeba chumvi na kupeleka duniani. Injili. Bwana asifiwe. Wala sio kubeba hereni za upako au mawigi ya upako. Jamani, amina. Au bangili za upako. Hapana, upako ni Injili. Jamani, amina. Roho Mtakatifu yuko upande wetu. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Na tusikate tamaa. Haleluya. Mwambie usikate tamaa. Hakuna kabila wala hakuna nchi. Mwambie hakuna nchi wala hakuna bara wala hakuna kundi la watu wala hakuna mtu aliye juu ya uwezo wa Yesu wa kuokoa. Jamani, amina. Yote yanawezekana kwake aaminiye. Jamani, amina.
Haijalishi taifa limefungwa namna gani. Haijalishi katika nchi milango imefungwa namna gani. Si mnakumbuka Warusi walivyosema hamna Mungu, walivyohubiri hakuna Mungu, wakafunga makanisa, lakini Mungu anabaki kuwa Mungu. Anaweza kufanya lolote alitakalo na hakuna awezaye kumzuia. Jamani, amina. Leo makanisa yapo Urusi, hayapo? Leo injili ipo Urusi, haipo? Jamani, amina. Mungu akifungua milango hakuna awezaye kufunga. Jamani, Bwana asifiwe. Hakuna kabila lililo juu ya uwezo wa Mungu wa kuokoa. Nasema hakuna taifa lililo juu ya uwezo wa Mungu wa kuokoa. Nasema hakuna binadamu aliye juu ya uwezo wa Mungu wa kuokoa. Ndio maana ninyi wazazi mnaonisikiliza na ambao mko hapa, kama watoto wako wamerudi nyuma, kama watoto wako wamemwacha Mungu, kama watoto wako wamepotea dhambini, nasema usikate tamaa, endelea kutumaini. Mungu yu hai jamani, haleluya. Hakuna mtoto aliye juu ya uwezo wa Mungu wa kuokoa. Usipovunjika moyo utavuna kwa majira yake. Nasema utavuna kwa majira yake. Nasema utavuna kwa majira yake. Nasema watoto wako wataokoka katika jina la Yesu. Nasema ukoo wako utaokoka katika jina la Yesu. Nasema ndugu zako watafunguliwa katika jina la Yesu. Jamani, amina. Ndio. Na wewe mchungaji ambaye umekwenda kwenye kijiji kile kigumu, unajua udongo uko tofauti, uko udongo laini na udongo mgumu. Wewe ambaye umekwenda kwenye lile eneo ambalo unaona udongo ni mgumu, nasema usikate tamaa. Hakuna udongo ulio juu ya uweza wa Bwana, maana yeye ndio muumbaji wa udongo wote. Haleluya! Mungu amesema atafanya jangwa kuwa ziwa la maji. Ujapotembea katika jangwa la utumishi wako, nasema ziwa la maji linakuja. Mungu amesema atafanya mahali pakame kuwa vijito vya maji. Haleluya! Pale penye ukame vijito vya maji vinakuja. Haleluya! Acha kukata tamaa. Bwana asifiwe. Acha kuvunjika moyo. Yesu anaweza kuokoa. Yesu tukimruhusu anaweza kuponya. Anachohitaji ni mtu aliye tayari kutumiwa naye. Wangapi tuko tayari kutumiwa naye? Mimi niko tayari kutumiwa naye. Haleluya. Tuangalie jambo la mwisho sasa, jambo la nne. Kanuni ya nne nayo iona kwenye maandiko haya. Kanuni ya nne nayo iona, elewa, yupo mvuna roho za watu duniani. Elewa, yupo mvuna roho za watu wapi jamani? Duniani. Yupo mvuna roho za watu duniani. Na ukisoma mstari wa 17, 16, tunaona hapa Athene, Biblia inasema Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene na kuona jinsi mji ulivyojaa nini? Sanamu, roho yake ilifanya nini? Ilichukizwa sana ndani yake. Pengine hicho ndio kinachofanya tofauti kati ya mvuna roho za watu duniani Paulo na mvuna roho za watu duniani wewe na mimi. Jamani, amina. Labda hiyo ndio tofauti. Maana yeye mwenzetu alipoona sanamu, alipoona ushetani, akavurugwa. Akafanya nini? Akavurugwa.
Na mimi nataka mkurugenzi muwafundishe watu hawa watoke hapo wamevurugika. Jamani, amina. Kila mtu atoke hapa amevurugwa. Kama umewahi kukosea kitu duniani ni kuja kwenye hili kongamano. Na namaanisha kweli, jamani, amina. Mungu avuruge majimbo yetu. Mungu avuruge section zetu. Jamani, amina. Yaani huyu jamaa alipoona Biblia inasema zimejaa sanamu, roho yake ikachukizwa sana ndani yake. Sasa neno kuchukizwa sana, neno rahisi ni kuvurugwa tu. Roho yake ikafanya nini? Ikavurugika. Ninyi hapa mnasoma akaenda Areopago, mnafikiri kule kulikuwa ni kwenda kwa kawaida. Kule ni kwenda kwa kichaa. Yaani nusu mtu nusu kichaa. Jamani, amina. Alipokwenda kwa wanafalsafa wale wa Istoko wale, nyie mnaona kama kawaida kawaida, hapana. Pale alikuwa ni kichaa mtu. Jamani, amina. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ndio. Paulo alikuwa mvunaji wa roho za watu Athene. Na wote mnafahamu maisha ya Paulo, jinsi Mungu alivyomuita, jamani, amina, na jinsi Mungu alivyomchagua. Jamani, Bwana asifiwe. Kila mmoja anajua Mungu alikokutoa. Muulize mwenzako, wewe unajua Mungu alikokutoa? Paulo Farisayo, baadaye akawa Paulo mtesa nini? Kanisa. Jamani, amina. Persecutor of the church. Si ndio? Halafu Paulo aliyekutana na nani? Na Yesu. Na alipokutana na Yesu akapata mapinduzi. Na mimi naomba kongamano hili liwe ni kongamano la kukutana na Yesu wa umisheni kwa namna ya tofauti kabisa. Jamani, amina. Liwe ni kongamano la kukutana na Yesu wa umisheni kwa namna ya tofauti kabisa. Na Paulo alipokutana na Yesu akapewa kusudi la maisha yake. Jamani, amina. Kwamba wewe utabeba injili yangu kwa mataifa. Haleluya. Utabeba injili yangu kwa wakuu na wafalme. Jamani, amina. Na akabeba injili ya Bwana hata kwa Wayahudi. Hebu muulize mwenzako, wewe unalijua kusudi lako? Unajua kusudi la wito wako? Au uko kiholela holela tu? Uko kiholela holela tu? Jamani, amina. Mungu hakutuweka TAG hapa kwa bahati mbaya. Mungu hakutuweka TAG hapa kwa bahati mbaya. Tunamshukuru Mungu kwa vyuo. Lakini vyuo sio sababu ya kuwepo kwetu. Jamani, amina. Tunamshukuru Mungu kwa magari, lakini magari sio sababu ya kuwepo kwa TAG. Jamani, amina. Tunamshukuru Mungu kwa majengo makubwa mbalimbali. Tunamshukuru Mungu kwa maelimu mbalimbali. Tunamshukuru Mungu kwa utajiri aliotupa. Lakini hizo ni nyenzo tu mikononi mwa Roho Mtakatifu. Kazi ambayo tumeitiwa ni kutafuta na kuokoa kilichopotea popote pale kilipo. Kikiwa Asia tutakwenda, kilichopotea kikiwa Ulaya tutakwenda, kilichopotea kikiwa Amerika tutakwenda, kilichopotea kikiwa Afrika tutakwenda. Huo ndio wito wetu jamani, amina. Na Mungu akikuita lazima athibitishe kwa wanadamu. Jamani, haleluya. Sura ya 13 Paulo Na kina Lukio na kina Barnaba wamefunga na kuomba. Bwana akasema, nitengeeni Barnabas na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Jamani amina. Jamani amina. Lazima wito wa Mungu uthibitishwe na wanadamu ambao Mungu amewaweka. Na huu wito ambao TAG tumepewa wa miaka 13 ya moto wa uamsho umethibitishwa na wanadamu ambao Mungu amewaweka. Jamani amina. Tunayo maono ya umisheni katika TAG kwamba makanisa yatakayokuwa yanatoa kwenye umisheni tutoke 50% tufike 90% ya utoaji wa idadi ya makanisa. Tunataka muende mkachochee hayo. Jamani amina. Tunao wito ambao umethibitishwa na baraza kuu na majimbo yote na halmashauri kuu kwamba tunataka tuibue wamishonari wapya 200. Jamani amina. Wamishonari wapya 200. Sema 200 kwa sauti. Jamani amina. Na wengine mliopo hapa mtaitwa kuacha makanisa, mtaacha section. Jamani amina. Wengine mtaacha majimbo, mtaenda kuwa wamishonari. Bwana asifiwe. Wengine mtaacha kuwa walimu wa vyuo, mtaenda kuwa wamishonari. Jamani Bwana asifiwe. Na kila jimbo lizae wamishonari wawili, jamani, na kuwatuma au zaidi, na kuwatuma nchi za nje. Haya yamethibitishwa na kanisa la Mungu la Tanzania. Jamani amina. Tunao wito kwamba tukienda huko nchi za nje tupande makanisa 300. Sema makanisa 300. Makanisa tunayopanda yafikie 300. Jamani amina. Katika mataifa mbalimbali. Wito huo na wenyewe umethibitishwa na baraza kuu na kanisa lote la nchi. Jamani Bwana asifiwe. Tunao wito pia ambao tumepewa kwamba yako makabila 31 ambayo sasa yameshuka yamebaki 29 hapa Tanzania ambayo hayajafikiwa bado na Injili. Tunataka makabila yote hayo hapa Tanzania twende tuyafikie na Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haleluya. Lisiwepo kabila ambalo hapa Tanzania halitakuwa sehemu ya makabila yatakayosimama mbele ya kiti cha enzi kule mbinguni. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Jamani Bwana asifiwe. Na ngoja niwaambieni, Mungu akisema jambo na kanisa lake, halafu eti wewe ujifanye kupingana, wewe utasagwa tikitiki. Hakuna mtu anayeshindana na wimbi la Mungu akashinda. Utaumia tu bure. Jamani amina. Utaumia tu bure. Hakuna mtu anayeshindana na wimbi la Mungu akashinda. Usalama wako wewe, kaa kwenye wimbi la Mungu, tembea kwenye wimbi la Mungu, simama na wimbi la Mungu. Kama huna imani, panda kwenye imani ya wenzako na wewe utembee. Jamani amina. Jamani Bwana asifiwe. Jamani Bwana asifiwe. Paulo akapata wito maalum wa Mungu. Jamani amina. Na akaushika ule wito na akayashika yale maono. Jamani amina. Na tunaona sura ya 13 mpaka sura ya 14 anatekeleza yale maono, anakwenda kwenye umishonari wa kwanza. Jamani haleluya. Anahubiri, anafundisha, anapanda makanisa Derbe, anapanda makanisa Eritrea, anapanda makanisa Ikonia, anapanda makanisa Antiokia. Jamani amina. Anapanda makanisa. Akarudi kutoa taarifa tena pale kwenye kanisa la Antiokia. Tunaona sura ile ya 16 mpaka ya 18 anaenda kwenye umishonari wa pili, anatimiza umisheni wa Mungu, yale maono aliyopewa, lile kusudi alilopewa analitolea jasho. Jamani amina. Kwa mateso mengi na maumivu mengi, bila kukata tamaa, anasonga mbele. Haleluya. Kulitimiza shauri la Bwana, kulitimiza shauri la Bwana. Hebu mtikise mwenzako, mwambie songa mbele kulitimiza shauri la Bwana. Mwambie acha kuifanya kazi ya Mungu kwa ulegevu wewe. Au asinziae wakati wa mavuno ni mwana wa nini? Wa haramu. Jamani amina. Anayesinzia wakati wa mavuno ni mwana wa nini?
Hebu mwambie mwenzako, wewe ndio mwana wa haramu mwenyewe. Wakati wengine wanakwenda kuvuna, wewe unasinzia. Jamani, amina. Na tunaona sura ya 18 mpaka sura ya 23 anakwenda safari ya umishonari wa tatu. Jamani, haleluya. Ndio ukamfikisha mpaka Efeso. Bwana asifiwe sana. Mpaka akapanda kanisa yale ya Efeso. Na kutoka Efeso mnakumbuka makanisa ya Derbe yakapandwa, makanisa yale ya Ufunuo yale saba, ya Laodikia, ya Sardi, ya Smirna, ya Philadelphia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yote yale yakapandwa kutoka pale Efeso, safari ya umishonari wa tatu mpaka sura ya 23. Na tunaona kuanzia sura ya 24 mpaka sura ya 28 anakwenda kwenye lile lengo lake ambalo alikusudia, aliliandika kwenye kitabu cha Warumi kwamba nakusudia nije nako huko ili huko nako niwe na matunda. Jamani, amina. Na kule tunaona anawahubiri wafalme, anawahubiri wakuu kama Mungu alivyosema. Nasema Mungu ni mwaminifu, akisema itakuwa. Jamani, amina. Anafanya umishonari wa safari ya 4, anayatimiza yale maono, na hatimaye tunaona maisha yake yanatwaliwa na Bwana. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nasema timiliza maono ya Bwana ya maisha yako. Nasema timiliza kusudi la Bwana la maisha yako. Timiliza mpango wa Mungu wa maisha yako. Timiliza shauri la Bwana la maisha yako. Na shauri la Bwana ni hili: kutafuta na kuokoa kilichopotea. Jamani, Bwana asifiwe. Paulo akajikabidhi kwa Bwana. Na alipojikabidhi kwa Bwana, Mungu akamfanya aweze kufanya yale Mungu aliyokusudia. Kinachohitajika ni wewe kujikabidhi kwa Bwana, ni wewe kujimimina kwa Bwana. Ukijimimina kwa Bwana, Mungu atatimiza kusudi lake kupitia maisha yako. Jamani, amina. If you make yourself available, God will make you able. Hallelujah. Ndio, hata Esther na yeye pamoja na majaribu yote, lakini akaamua kujikabidhi kwa Bwana. Esther alipojikabidhi kwa Bwana, Mungu akamwezesha kufanya yasiyowezekana. Haleluya! Jikabidhi kwa Bwana, Mungu atakutumia. Na napomaliza nasema wewe ndiye chombo cha mavuno ya Bwana. Haleluya! Jamani, haleluya! TAG, Mungu ametuita kuvuna roho za dunia yote. Yesu alisema, nifuate nami nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. TAG, wewe ni mvuvi wa watu. Huo ndio wito wako mkuu. Vingine vyote ulivyo navyo ni nyenzo tu, viweke mikononi mwa Roho Mtakatifu. Kazi yako ni kuvuna roho za watu. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Na napomaliza nasema kama Yesu alipokiri kwenye Luka sura ya 4 na mstari wa 18, Roho wa Bwana awe juu yako, idara ya waumisheni. Roho wa Bwana awe juu yako, kanisa la TAG. Bwana akutie mafuta. Bwana akupake mafuta. Uhubiri masikini wote, makundi yote ya watu wa dunia na watu wote wa mabilioni wa dunia habari njema, na uwatangazie wafungwa wote wa dunia habari za kufunguliwa kwao, na vipofu waone tena. Ishara, miujiza na maajabu viambatane na wewe, na waache huru waliosetwa kwa jina la Bwana. Uko tayari kuwa chombo cha mavuno ya dunia? Uko tayari kuwa chombo cha mavuno ya dunia? Kama upo tayari, simama sasa. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Inua mikono yako yote miwili juu kwa Bwana. Nasema inua mikono yako yote miwili juu ya Bwana. Inua mikono yako yote miwili juu ya Bwana. Naomba sema maneno haya nyuma yangu. Sema kwa sauti, Ee Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako ya kuivuna dunia na kuja kwako Bwana. Bwana, najiweka wakfu sasa kwa ajili ya umisheni wa dunia, kama Paulo alivyochukizwa na maovu aliyoyaona, nami nimeguswa na hali ya dunia isiyofikiwa. Bwana, najiweka wakfu sasa kwa ajili ya kuivuna dunia, kwa ajili ya kuvuna bara la Afrika, kwa ajili ya kuivuna Tanzania. Bwana, nipake mafuta ya Roho wako, nijaze upya Roho wako, nifanye upya Bwana, nipe nguvu mpya Bwana, nipe upako mpya Bwana, nipe uzima mpya Bwana, nipe uhai mpya Bwana. Kama Paulo, kama wewe Yesu, nitimize shauri lako kwa kizazi changu, nitimize kusudi lako kwa kizazi changu. Bwana, najiweka wakfu kwako kwa ajili ya shauri lako, kwa ajili ya kusudi lako, kwa ajili ya mpango wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba sasa kwa maneno yako, omba kwa maneno yako. Inua mikono yako kwa Mungu, paza sauti kwa Mungu, paza sauti kwa Mungu. Huruma ya Bwana ije juu yako. Bwana kujaze na huruma yake. Upendo wa Bwana limiminwe ndani yako. Bwana kujaze na pendo lake. Wema wa Bwana umiminwe ndani yako. Bwana kujaze na wema wake. Lepo talaba, lepo seva. Uaminifu wa Bwana uje juu yako. Bwana kujaze na uaminifu wake. Mzigo wa Bwana uje juu yako. Maono ya Bwana yaje juu yako. Shembola, lepota, siva, leposhi, lea, lepa, sea, oe, sila. Ya mahubiri na mafundisho haya, natangaza rasmi kongamano la kwanza, mkutano mkuu wa kwanza wa idara ya umisheni taifa umezinduliwa katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.